Na hapa leo niko na muhimili muhimu. Kwa bahati nzuri sana muhimili huu hapa ndio nyumbani kwake. Na si mwingine ni mbunge wa jiji la Mbeya. Najua yuko na wabunge wengine wengi. Kwa kuwa yeye muhimili, bado anaweza kuwa mwakilishi wa wengine waliobaki. Kwa kuwa yeye ni mbunge mwenyeji, bado anaweza kuchukua nafasi ya kuwakilisha wabunge wenzake wa mkoa huu wa Mbeya. Waridhie waheshimiwa wabunge wenzangu, waruhusu Mheshimiwa Spika ambaye ni mbunge wa Mbeya jiji awasalimie wananchi wa Mbeya. Nye, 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 nye. Mama mwenye connection karibu.
Mbeya oye! Mbeya oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, pamoja na viongozi wote mlioko hapa na wana Mbeya wenzangu. Nichukue fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuja Mbeya. Japokuwa umekuja kwenye maonesho ya Nane Nane, lakini umetupa heshima kubwa sana ya kuyapa uzito maonesho haya ya Nane Nane. Na mimi nashukuru umenipa fursa ya kuzungumza kwa niaba ya wabunge wote wa mkoa huu. Sisi tunawashukuru sana upande wa serikali kwa kuamua kuleta maonesho haya ya Nane Nane Mbeya, na sio tu Mbeya lakini Mbeya mjini. Mbeya oye! Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili tuliteta kidogo, atakapokuja rais na yeye tutamwambia, lakini kwa sababu mambo ya maadhimisho yako chini ya ofisi yako, tunaamini Mbeya kwa maonesho namna yalivyofana mwaka huu mtatupa miaka kadhaa ijayo, badala ya kuwa tunazunguka kila, kila sehemu, kwa sababu Mbeya ni kitovu cha nyanda za juu kusini. Tunaamini mtatoa nafasi kwa nyanda za juu kusini, mkoa wa Mbeya kuendelea kufanya haya maonesho hapa angalau kwa miaka mitatu mfululizo, ili tuwe tumefika sehemu nzuri. Mbeya oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, muda wako ni mfupi sana wa kukaa hapa. Kwa hiyo wako watu wengi sana ambao wangetamani kukuona kwenye mabanda yao, lakini kama ulivyosema kwamba Mheshimiwa Rais atakuja, basi atawapitia, msiwe na wasiwasi. Mpigeni makofi Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu muda wako tena ni mfupi, niseme machache, maana hawa na Mbeya wenzangu watasema sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, umetoa salamu za makamu wa rais hapa, umetoa salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unapokwenda kumwambia kwamba umetoka Mbeya, sisi shukrani hizo za kuleta Nane Nane tumeshakupa, tunaomba umpelekee. Lakini yako mambo mengi ambayo ameyafanya ndani ya mkoa huu na ndani ya nyanda za juu kusini, tunaomba kwa ujumla wake umpelekee. Ningeweza kuyataja yote kama ningekuwa na muda, lakini kwa sababu muda ni mfupi, mpelekee salamu hizo za kubwa. Katika haya yote, mpelekee salamu za wana Mbeya. Tunamshukuru sana kwa kutupa barabara ya njia 4 kutoka Uyole Nsalaga mpaka Ifisi. Tunamshukuru sana, kilomita 29 Mheshimiwa Makamu wa Rais ameshatutangazia. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, na yeye akija anapigilia msumari, alafu tutaanza kuona hapo namna magreda anavyopishana. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa fursa hii. Lakini pia la pili, pengine na la mwisho, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametuletea pia mradi mkubwa wa maji ambao unaenda kumaliza changamoto ya maji sio tu Mbeya, lakini na mikoa jirani maji yatakwenda. Mradi mkubwa wa Kiwira ambao utachukua zaidi ya bilioni 250. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Yale ya changamoto tutaendelea kuyaleta, lakini kwa sasa ili tusimtishe asije akaahirisha kuja, tupelekee salamu za shukrani. Atakapokuja hapa tutamweleza changamoto zingine tulizonazo. Lakini pia tunashukuru sana upande wa kule airport ya zamani tumeletewa kilomita 2.5 ambazo zitaanza kujengwa muda si mrefu ili kupunguza Za vumbi kwa ajili ya wafanyabiashara walioko kule. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana na ninakushukuru kwa fursa hii ambayo umenipa ya kuzungumza kwa niaba ya wabunge wote. Pamoja na kwamba sijayasema ya kwenye majimbo yao, lakini na wao maji ninayosema na kwao yanafika. Barabara njia nne zinaelekea Mbeya vijijini, zinaelekea Chunya, kila mahali. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana Mbeya, utupeleke salamu kwa Mheshimiwa Rais. Asanteni sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naambiwa kuna zawadi hapa. Naambiwa kuna zawadi kutoka Tulia Trust ukupita kwenye banda lao, lakini naona wamejiongeza kidogo.
Mtazamaji wa TBC1, ni Dkt. Tulia Ackson, mbunge wa Mbeya Mjini, lakini pia ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kupitia Tulia Trust sasa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anakabidhiwa zawadi baada ya kuzindua programu hii ambazo zinahusu vijana